Ladies and gentlemen, Oscar Sudi is William Samoei Ruto's handsmate. Oscar Sudi responded to Rigathi Gachagua, and the response was shocking. The response showed a lot of insubordination to the DP, the office of the DP, not even the person of the DP, the office. The response showed that William Samoei Ruto's kitchen cabinet is composed of leaders who don't respect the office of the DP. They can say anything without caring, and they are ready to confront the DP. And Rigathi Gachagua must brace himself for a fight. When you see or when you hear Oscar Sudi attacking the DP, actually, he is the mouthpiece of William Samoei Ruto. So whatever he was saying, you should take it as William Samoei Ruto's position, because this is politics. From the earliest beginning, William Samoei Ruto did not want Rigathi Gachagua. And I'll give you a critical analysis about it with some evidence when he was actually nominating the DP. And he talked about Ndindi Nyoro. Actually, Ndindi Nyoro was his preferred choice. So let us first listen to Oscar Sudi and you hear what he had to say about Rigathi Gachagua. And listen to this.
Sisi wote tunashikana, sisi MCAs na kila mtu tunaomba kura. Mlango nikasema nikuje Kiboro. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema tu tuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkeiyo, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto alikuwa mkabila mvula angechaguliwa. Mimi nataka niambie hawa viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine hata siwezi kusema hapa. Jameni, kama wewe hujui namna, tafuta namna ama ulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema wewe huyu ni Mkeiyo, wewe huyu ni nini. Sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Chepkonga. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata mkiuliza mama wetu hapa Parto. Na nikaambia hawa, hii vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tuliomba hawa kura, tunaanza kuja tena kuwalilia. Huyu anafanya hii, yule anafanya ile. Mimi nimesikia MCAs wakiongea hapa. Wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukue angwana, tukue angwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimame hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni, na by the way, wakati tunaombanga kura tunatembeanga wote pamoja. Sisi tunatembeanga pamoja sisi wote tunashikana sisi MCAs na kila mtu tunaomba kura.
Ladies and gentlemen, huyo ni Oscar Sudi ambaye anasema si mtu wa kutishwa, and that is in response to Rigathi Gachagua. No, Rigathi Gachagua alikuwa amesema kila mtu akae kwake, and I give a critical analysis about it. And he was referring to William Samoei Ruto and people who have been moving from one place to the other, like nomadic pastoralists. Akina Ndindi Nyoro, akina hawa watu, akina Ichung'wah, akina Oscar Sudi, who have been campaigning. So I want you to listen to the first speech after Gachagua was nominated. You realize that William Samoei Ruto did not want Rigathi Gachagua. Listen to this.
Who were considered in the exercise.
That has gone on around the running mate issue. And I want to single out very knowledgeable, astute Samson Ndindi Nyoro, who is right here, who the people of Kenya have a lot of liking for because he's forthright, he's intelligent, and he's passionate about the leadership of our country. I want to tell my young brother Ndindi Nyoro, you have a future ahead of you, and we will work with you. I also want to thank my dear sister, Alice Muthoni Wahome, who was a formidable candidate. Thank you very much, my dear. And who made it to the shortlist, just like Ndindi Nyoro. I want to say that Alice Wahome is a self-made woman. She has built her stature. She's a two-term member of parliament. She has a track record in the NGO fraternity. And I want to say that she is among the formidable women leaders we have in Kenya Kwanza. Again, she made it to the shortlist. Congratulations, madam. The future is wide open. I also want to single out my good brother, the Speaker of the National Assembly.
So, ladies and gentlemen, from the earliest beginning, people knew that William Samoei Ruto was not for Rigathi Gachagua. And if you listen to Oscar Sudi, you realize he is speaking for William Samoei Ruto. And if you continue listening to Oscar Sudi, you see somebody who does not hold or who does not regard William Samoei Ruto.
Justin Muturi.
He sees himself as somebody who is very powerful. He sees himself as somebody who is almost at par with William Samoei Ruto. And he says that he carries a lot of money. And because he carries a lot of money, the big question is, you see, these guys look like they are sweeping in money. These guys seems not to care so much about the common mwananchi. Swali ambalo tunafaa kujiuliza, hizi pesa ambazo anasema au wanasema wanatembea nazo zinatoka wapi? So this is happening. Wakenya wanazidi kulalamika, Wakenya wanazidi wengine kulala njaa, and they are paying taxes every day. And it's not good, ladies and gentlemen. I want you to listen vile wako na pesa nyingi.
Si mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, bwana hujaisikia. Ndio ile kwa hapo uliza yeye, uliza Panto. Mimi siendangi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usikiangi kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda bwana nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Wache ujinga bwana, wache upuzi. Wache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi, na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, niliona wanatembea viongozi wadogo, yule huyu rafiki yangu Sonko amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa, kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani, na walikuwa na nafasi waikuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamani, hii serikali ya Kenya Kwanza, kila mtu alichangia, kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu Mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2020, 2022, 2027 viongozi hao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Si tuombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haezi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba women rep. Ati sasa akitaka kutoa kichwa nigonge yeye. Inafaa huyu msichana akitaka mafuta mimi ndio napea yeye mafuta na ndiye tembea. Sio kugonge yeye. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mingi, yani mimi na hata hata nakaanga hivi naambianga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ile serikali ya Uhuru haikuniua, mtu mwingine hawezi niua. Na wakati betut nekimeche murenik neteleli akortaretage simakitwa amakiita tuguk chemine.
Inaitwa joto ya pesa. Inaitwa sabuni ya roho. And if you listen to the speaker, you see somebody who feels that he is in the same office with the president. You see somebody who is carrying a lot of money. You see vile ambavyo Kenya Kwanza wanatumia kodi ambazo Wakenya wanalipa. Because the amount of money that Kenya Kwanza politicians are dishing out is just so much. It is just too much. And although he is saying that wakati mnaona akipanda ndege anaenda Uganda, anaenda Tanzania, nini nini, anaenda kufanya biashara. Some of these things Wakenya wanafaa kujiuliza maswali mengi. Wanafaa kujiuliza maswali mengi. Because these are guys who came to the office the other day, just the other day, but now they have a lot of money. They have a lot of money. And that is why UDA is fighting. That's why you see they scramble for UDA. That's why you see there is discontent. There is dissatisfaction in the country because of this kind of leaders. And that's why William Samoei Ruto has become very, very unpopular with Kenyans. Because people are not satisfied with the services they are getting. They can see leaders dishing out money. And this money is being dished in certain regions. They can see the way their taxes are being used by their leaders. They can see how the hustlers are suffering. And that is why I've always said that William Samoei Ruto will find it rough in 2027. Because sasa ukiangalia unajiuliza maswali mengi. Wakati kuna watu ambao walipatwa na madhara ya mafuriko. Others are still in IDP camp. By the way, do you know there are some people who are still living in IDP camps? 2007 internally displaced persons. Bado kuna wengine wanaishi katika kambi. Yet we have a government that should settle everybody. I don't know. We are losing this country very fast. Very, very fast. The country is slipping out of our hands as we watch. The problem of this country is leadership. The problem of this country is corruption. The problem of this country is taxation without services. The problem of this country is Kenyans elect leaders who goes to office to make money. After making money, they vomit on our shoes, they spit on our faces. They don't care. They don't care. Because they know come 2027, yule mtu ambaye anatoa hongo, kwa sababu Wakenya wengi wanahongwa, they do not look at how much you have achieved. Kenyans will look at who is giving. The size of the potato that wewe ukiangalia unaona ni kiwaru ambacho kinaweza kukufurahisha. Unaangalia the size of the potato, That's why you see in Kenya, the leaders who are elected in office, some of them have very bad past records. Others with criminal cases, others were under DCI radar. But Kenyans ndio hao wanawachagua. So Kenyans sometimes, ourselves sometimes should be blamed, because you are the same people who put these offices, with these guys in office. So next time, the money comes to church, because they can see now the old script being repeated. Pale ambapo pesa zilikuwa zinamwagwa kanisani. The church should be bold enough and reject that money, because I strongly believe this money belongs to orphans. This money belongs to Wanjiku, Mama Mboga. Ni pesa ambazo zinafaa kuwa zinajenga barabara, but it is being used as bait so that Kenyans can support these kind of leaders. That is my take, ladies and gentlemen. I ask you one thing. Please always like this video, comment, share it, and have a blessed Monday. Bye-bye.